Rais wa zamani wa Nigeria Muhammadu Buhari amefariki dunia mjini London akiwa na umri wa miaka 82 baada ya kuugua kwa muda mrefu. George Ajowi na kina cha taarifa hii.
Rais Bola Tinubu amethibitisha kifo cha mtangulizi wake na kutangaza siku 7 za maombolezo ambapo bendera zitapepea nusu mlingoti. Aidha, Rais Tinubu amemtuma makamu wake Kashim Shettima kwenda jijini London kurejesha mwili wa kiongozi huyo wa zamani. Haijafahamika kiongozi huyo alikuwa ameumwa nini hadi mauti ulipompata. Buhari alichaguliwa kuwa rais mwaka 2015 baada ya kugombea mara tatu bila mafanikio na kuongoza nchi hiyo kwa mihula miwili hadi alipoondoka madarakani mwaka 2023. Buhari ambaye alikuwa meja jenerali mstaafu na kuwahi kuwa kiongozi wa kijeshi wakati Nigeria ikiongozwa na wanajeshi kati ya mwaka 1983 hadi mwaka 1985, atakumbukwa kwa sera zake za kupambana na rushwa, ingawa atakumbukwa kwa kuanzisha uchaguzi wa hali ya juu dhidi ya ufisadi, kupanua mipango ya uwekezaji kwa jamii nchini Nigeria na kuongoza mapambano dhidi ya kundi haramu la Boko Haram kaskazini mashariki. Muda wake uligubikwa na matatizo ya kiuchumi na ukiukaji wa huru wa vyombo vya habari.